Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahalla lana an-nikaha wa harrama alayna al-fawahish. Wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema zake, ambaye ndani ya muda huu kaweza kutukusanya hapa sisi wachache ambao tumetokana na wengi, tukiwa kama ni wawakilishi wa wale ambao ndani ya muda huu hawakuweza kuhudhuria mahali kama hapa. Lakini pia tuna haki ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwafikisha kuwepo mahali kama hapa tukiwa ni wageni wake, tukiwa kwenye kiwanja bora katika viwanja vya ardhini, na tukiwa tuna matumaini mema kwamba tulipokuja sivyo tutakavyoondoka, kwa sababu yeyote aliyekuja hapa akiwa na madhambi mengi kuliko mwingine, tarajio huyo atakuwa ndiye mshindi, kwa sababu atasamehewa madhambi yake yote, lakini na hata yale mabaya yake yatabadilishwa kuwa ni mema. Kwa hiyo huyo atakuwa ndiye mshindi wetu kwa siku tatu hizi ambazo tutakuwepo hapa. Lakini si hilo tu, pia mapenzi ya Mungu yameshathibiti juu yetu, kwa sababu tumekaa kwa ajili yake, kwamba tunanasihiana kwa ajili yake, lakini pia ni sehemu ya kutembeleana, kwa maana tumekuja kutembeleana kwa ajili yake. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie malipo yote hayo tuliyoyataja na yale ambayo hatujayataja, ambayo yanastahiki kupewa kwa yule mtu mwenye kuhudhuria vikao kama hivi. Tusemeni amin. Ndugu zanguni katika imani, leo hatutaki tuende huko kwenye fadhila za vikao kama hivi, bali ndani ya muda huu tutakumbushana juu ya dhambi kubwa ya zina, jambo ambalo hutikisha arshi ya Mwenyezi Mungu linapofanyika hapa duniani. Ndugu zanguni katika imani, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi kwa sababu ya kutupenda kama ni waja wake mambo mengi sana, lakini moja miongoni mwa yale aliyoyakataza na kuyachukia kweli kweli kufanyika kwake kwetu ni swali zima la kufikiria mtu akawa ni mtovu wa adabu kwa Mola wake kwa kuelekea kwenye tendo la zina. Na kwa hatari ya tendo kama hili na madhara makubwa yanayopatikana kwa tendo kama hili, ndiyo akaliwekea tahadhari hata kwa njia ya kulikurubia, licha ya kule kulifanya wenyewe. Na akasema katika Qur'ani, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan, kwani hakika hiyo zina ni jambo ovu, wasaa sabila, na njia mbaya ndiyo hiyo, kwa sababu utakapozini Njia uliyoikamata, njia uliyoipita ni njia inayompeleka mtu motoni moja kwa moja, kama utakavyoona pindi hakutubia yule mja. Wala taqrabu zina. Ndugu zanguni, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema na wala msikurubie zina, kuonyesha kwamba kule kuifanya kwake ni kubaya zaidi, na hili jambo ndiyo baya zaidi, na ndiyo likawekewa tahadhari, kama unavyoona kwenye guzo la umeme ambalo lina umeme mwingi, imamkali, tahadhari yake inaanzia hatua za chini, kuonyesha kwamba kule juu ni hatari, unaweza ukapoteza maisha. Sasa kama hivi ndivyo ambavyo Allahu subhanahu wa ta'ala amelikataza jambo hili, kwa sababu vile vianzilishi vyake vina madhara, vile vikurubishi vyake vina madhara kwetu, ambavyo vinaweza vikapelekea kulifanya jambo hilo lililokatazwa. Ndugu zanguni katika imani, ni nini zina? Hakika ya zina ni mwanamme kumuingilia mwanamke kwa njia ya maksudi, mwanamke ambaye hajamuoa. Hii ndiyo zina. Ni mwanamme kumuingilia mwanamke kwa makusudio, mwanamke ambaye hajamuoa. Hii inazingatiwa ndiyo zina, kakusudia hasa kwamba mimi ninamuingilia huyu. Hakuna lazima kama lazima inayokubalika kisheria ambayo imemsababisha afanye tendo lile, au kwa kukosea kwamba hakujua, kafanya kwa kujua hasa kwamba hili ninalolifanya silo, Allahu subhanahu wa ta'ala halipendi, kalichukia na kaliwekea adhabu maalum. Mwenye kufanya hivi huyu ndo anakuwa ni mzinifu. Ndugu zanguni katika imani, vikurubisho vya zinaa ni vingi mno, hatuwezi tukaidadi kimoja baada ya kimoja, lakini kwa njia ya mifano, kimoja katika kikurubisho cha zinaa ni mwanamme au mwanamke kukaa faraga na mwanamke ima mwanamme ajnabii, jambo ambalo kwa wakati wa leo linaonekana kama ni la kawaida na kama ndiyo maendeleo, mwanamme na mwanamke ajnabii kukaa pamoja kwa wakati wowote wanaotaka, ikiwa ni mchana, ikiwa ni usiku, na kwa muda wote ambao wameupenda wanakaa, wala hawajali, wakiwa faraha kabisa na pasina kujua kwamba wanapokaa faragha, yani wanapokaa upweke mwanamme na mwanamke walio ajnabii, kwamba ni halali kuoana, basi watatu anakuwa ni sheitani ambaye atakuwa anazunguka kati ya huyu na huyu na kumpa mawazo. Hatimaye yataanza kufanyika yale yaliyoharamishwa kidogo kidogo hadi lile kuu lililoharamishwa na kuwekewa kidhibiti mapema. Lakini kikirubisho chengine cha zinaa, ndugu zanguni katika imani, ni kuangalia pia ambako kumekatazwa. Allahu subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambie sisi kama ni waumini wanaume na wengine kama ni waumini wanawake, wakati aliposema kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume saa sabila, na njia mbaya ndiyo hiyo, kwamba ni njia inayompelekea mtu kuenda motoni moja kwa moja kama hatutubia. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala ameweka adhabu maalumu kwa wazinifu pindi ambapo wamekamatwa kisheria, ni kupigwa mikwaju 100 iwapo wote hawajaoa au kuna mmoja hajaoa au hajaolewa, huyo atapigwa mikwaju 100. Na yule ambaye kawahi kuoa ima kuolewa, ima ana mke kwa sasa, ima ana mume, yeye ni kupigwa mawe ya ujazo wa mkono mpaka afariki, ili iwe ni fundisho kwa wengine. Na lifanywe hili ikiwa kwenye hadhara ya watu wanaona kwamba yule sasa ndiyo anapoteza maisha.
Ndugu zanguni katika imani, ukimya na subra ya Mungu dhidi yetu usije ukatupelekea kuona kwamba tendo hili lina faida au labda ni tendo la kawaida. Ndugu zanguni katika imani, ukimya wa Mungu na subra kwamba wewe unalifanya tendo hili halafu unakwenda na shughuli zako bila kujali wala hujitokezi ukapitishiwa hukumu kama hukumu hiyo inasimamiwa, au ukaona ndiyo amekwisha, hili lisije likakuhadaa. Iwapo wewe umezini na hukutubia, makazi yako ni motoni kama tutakavyoona. Na usije ukaona umezini kwamba yameisha, bali utakwenda kupigwa mijeledi kama wa mijeledi, utakwenda kupigwa na malaika huko motoni. Ndugu zanguni katika imani, vipi inampelekea mtu aliyekuwa ni muumini mapenzi ya zinaa na kutokuwa na mapenzi ya kuoa? Ndugu zanguni katika imani, hapana jingine isipokuwa ni maharibiko ya nafsi, kwamba nafsi zetu zimeharibika. Hatusemi kwamba labda tuko ndani ya wakati mgumu ikawa ndiyo sababu inayojitosheleza kwenda kupata salama kwa Mola wetu, bali na wenzetu vile vile walikuweko ndani ya wakati mgumu, kwa sababu walikuwa wakizini siku hizo watu Warabu, mwanamke mmoja anaziniwa na watu 10 kwa wakati mmoja, kuonesha kwamba zinaa ilikuweko. Na mwanamke huyu matarajio atachukua mimba, na baada ya kuchukua mimba na kuzaa na mtoto kuthibiti sura yake ndiyo hii, huitwa wale wazinifu wote waliomzini kwa wakati mmoja, ikaangaliwa ni sura ya nani itakayeonyesha mtoto huyu ni sura ya fulani, huyo tena atatoa mahari na kuoa mwanamke huyo, kuonyesha kwamba hata enzi hizo za nyuma kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu kwa muda kadhaa zinaa ilikuwa imeshamiri, lakini kwa sababu ya usimamizi wa kisheria unaokubalika na unaotakikana kisheria, zinaa imeondoka, na ilikuwa ni jambo la ajabu kusikika mtu amezini au kuna mtoto wa zina aliyekuja ndani ya dunia hii. Ndugu zanguni katika imani, zinaa ni moja katika mambo anayoyachukia kweli kweli Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini mtu mwenye kuzini wakati pale anapozini muda ule uko kwenye tendo la zina akawa ni muumini, bali anakuwa sio muumini. Huenda ikawa roho yake kama itatoweka pale akafa hana imani, kwa maana akafa si Muislamu. Una uhakika gani ndugu yangu Muislamu, pale ambapo unakusudia kuzini au pale ambapo unazini kwamba wewe utamaliza tendo hilo roho yako haijatolewa na ili imani yako iweze kurudi tena? Kwa sababu mzinifu anapozini imani inaondoka kwenye mwili wake, kwenye moyo wake, inakaa juu kama nguo iliyovuliwa au kama mwevuli. Muda wa kuwa anaendelea na tendo lake la kuzini hana imani, ni nyama, ni kama mnyama tu, mpaka kama atabahatika ajiondoshe kwenye tendo lile, ndo inarudi ile imani. Hali hii ni kuonesha kwamba hili tendo ndugu zanguni ni baya mno, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akalikemea tendo hili kwa kila kona, katumia hadithi nyingi mbalimbali juu ya kulikemea tendo hili, na moja miongoni mwa hadithi hizo ni pale Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayu dhambi adham? Ibn Mas'ud amemuuliza Mtume ni dhambi ipi kubwa zaidi kuliko nyingine? Akamwambia ni kumshirikisha Mungu, kumfanya kuwa ana washirika Na kakuumba wewe bila ya kuwepo mshirika. Ibn Mas'ud akasema, hiyo kweli ni dhambi kubwa, namba moja hiyo. Halafu akamuuliza tena, kisha ni ipi? Akasema ni kumuua mtoto wako kwa ajili ya kuogopea ufakiri, huna cha kuja kumlisha, kama kwamba wewe ndiye uliyetawalia kuviruzuki viumbe hivi. Kisha akauliza ni ipi? Akaambiwa kwamba antaznia bihalila tijarika, ni wewe kuthubutu kuzini na mke wa jirani wako. Tunaanza huko kwanza, alafu tutakwenda huku kwa kawaida. Miongoni mwa Waislamu tabia hii wanayo. Yawezekana sisi tuliokuwepo hapa tabia hii tumeifanya kwa siku za karibu, tumeifanya tabia hii kwa siku za mbali, kufanya zinaa na wake wa jirani zetu. Na ukifanya zinaa na mwanamke yoyote aliyeolewa, kwanza tunaanza hapo, mwanamke mwenye mume, kama hutatubia ni kwenda kuchukuliwa wema wako wote na kupewa yule uliyemzinia, na kuchukuliwa madhambi ya yule mwanamume uliyemzinia mke wake ambapo hajui, na ukapewa wewe, halafu ukakamatwa kisogo na kuelekezwa motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni wangapi miongoni mwetu ndugu zanguni katika imani, kwa umri huu tuliokuwa nao tumesalimika na tendo hili la zina? Yawezekana miongoni mwetu tushalifanya sana hili, kuwazini wake wa majirani, kuwazini wanawake walioolewa. Kwanza tunaanza huku wenye waume, jambo ambalo hili kumzini mke wa mtu halafu usitubie. Imepokelewa hadithi kwamba wewe mwanamme na yule mwanamke uliyemzini mke wa mtu mtakwenda kuadhibiwa watu wawili nyinyi, kwa kila mmoja nusu nzima ya adhabu yote ya umma huu mtakapoingizwa kaburini. Siku moja ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa kakaa na maswahaba zake na akawaambia hivi, madha takuluna fi zina, maswahaba zangu mnasemaje juu ya suali la zina? Maswahaba kwa umoja wao wakasema, haramun haramaha Allahu wa rasuluhu. Ya Rasulullah, zina ni haramu, tena ameiharamisha Mungu na mtume wake. Wakati ambapo imeonekana sahaba mmoja yeye kenda kwa mtume apewe nafasi ya kipekee awe ni mzinifu, na akamwambia idhilli fi zina, niruhusi mimi ya Rasulullah niwe ni mzinifu peke yangu. Maswahaba wakasimama, wengine kuona wakatwe kichwa, wengine kutaka kumpiga mtume, akamwambia subirini, kuonyesha jambo hili hata wenzetu maswahaba walikuwa wakiliona ni la hatari, yani hatarishi kweli kweli kabisa, kwa sababu linavuruga nasabu, linasababisha umaskini, linasababisha hata ile mvua kutokunyesha kwa mpangilio au kutokuwa na baraka. Sasa maswahaba wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, zina ni haramun haramaha Allahu wa rasuluhu, ameiharamisha Mungu na mtume wake, wa huwa haramun, na wakamwambia na hiyo zina ni haramu ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukuru sana, sahaba zake wamekuwa na ufahamu, lakini akawaambia hivi, la an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswatin aisaru alayhi min an yazniya bihalilati jarihi, kuzini mzinifu na wanawake 10 wengine wengine huko, kesi yake ina uafadhali, na uafadhali huo wa kwenda motoni nao, kesi yake ina uafadhali kuliko kumzini mke wa jirani yake. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi miongoni mwetu jirani kategemea, nina jirani, nikipatwa na shida Na matatizo atanisaidia. Lakini kawa na hofu akiondoka kumuaga jirani yake, kwa sababu jirani ndiyo mvunjaji wa nyumba yake. Enyi wazinifu, hayajaisha haya. Inafikiria wakati mtu anajisifu ndani ya mtaa, aliyebaki kuziniwa ni mke wa shekhe tu, au hata mke wa shekhe pia ameziniwa. Na mtu anajiita kidume au jogoo. Sawa, dume, lakini dume la kwenda motoni, na kama ni jogoo, ni jogoo la kutangulia motoni. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale aliyoyasema, akhwafu inna akhwafa ma akhafu alaikum az-zina, katika yale ninayoyaogopea zaidi kwa umma wangu ni uzinifu, washahawata alkhafia, na matamanio ya siri. Unamwona mtu hapa yuko kwenye ijtimai, lakini ana lake kichwani, ifikirie siku awe ni mzinifu. Ndugu zanguni katika imani, uzinifu hauna faida. Tutaona hapo mbele mwishoni faida za kutokuwa mzinifu, lakini uzinifu hauna faida, bali unakufanya wewe duniani uishi kama mnyama, na ukifa ufe kifo kibaya, uso wako uwe ni mkavu, hautoki jasho. Na ukitaka kumjua mtu atakayepata hasara kuanzia kaburini, mwangalie wakati anapokufa. Ukiona uso wake hautoki jasho, huyo mtu alikuwa yale aliyoyaharamisha Mungu kwake yeye ni kama aliyoyahalalisha, kwamba hakuwa na breki kwa upande wa macho, kwa upande wa uchi wake, kwa upande wa masikio, kwa upande wa ulimi, wala kwa upande wa miguu na mikono na kadhalika. Ndugu zanguni katika imani, tusije tukazini, kwa sababu kuna faida kubwa. Tutakapomalizia hapo mbele tutazitaja faida za kutokuwa mzinifu, lakini hivi sasa tunakemea dhambi hii ya uzinifu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi moja amesema, ma min dhanbin a'dhamu, hakuna dhambi iliyokuwa ni kubwa zaidi, min nutfatin wada'aha rajulun fi farjin la tahillu lahu, hakuna dhambi iliyokuwa ni kubwa baada shirki billah, baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuliko tonyo la manii atakaloliweka hilo mtu kwenye uchi ambao si halali yake. Ndugu zangu ni katika imani, tutakwenda kumwambia Mungu, tutakwenda kumwambia nini Mungu siku ile ambayo tutatoka ndani ya makaburi yetu tukiwa tunawaka moto kwenye tupu zetu kwa sababu ya uzinifu, tumezini na hatukutubia. Unaonaje siku ambayo wewe kuwa umetoka kaburini kwa sababu ya uzinifu, tupu za wanaume au wanawake zimewekwa kwenye uso wako? Unaonaje siku ambayo utatoka kaburini na hatimaye kuingizwa motoni ukawa unanuka kama mzoga, kiasi ambacho hata watu wa motoni watakereka zaidi kwa sababu ya wewe? Ndugu zanguni katika imani, uzinifu ni moja miongoni mwa makosa makubwa. Usije ukaona umezini tokea kijana, tokea ulipokuwa kazini, tokea ulipokuwa boss, ukahisi labda wale wanaokujilia ni halali yako, pengine ukateleza ukalifanya tendo hili, usije ukadhania limesahaulika. Bali wewe kama ni mu'min ni lazima uwepo katikati ya hofu mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema juu ya mimbari kule Madina, innal abda almu'mina baina makhafatayn, hakika mja aliyekuwa ni muumini daima anakuwa yuko katika hofu mbili, anaogopea sehemu mbili. Baina ajalin qad madha, kati ya muda uliopita, la yadri mallahu sani'un bihi, hajui Mungu amefanya nini kwa yale mema aliyoyafanya, ima yale mabaya aliyoyafanya, kayakubali mema, ima mabaya kayasamehe, kwa vile hajui, anakuwa anaogopa kweli kweli hapa. Lakini wa baina ajalin qad baqiya, Na kati ya muda uliobakia katika umri wake, la yadri mallahu qadhin fihi, hajui Mungu kahukumia nini. Atadumu kwenye Uislamu, atasalimika na mitihani kama ni mwanadamu ile ambayo inaweza kumfanya aondoke duniani akawa hana imani. Ukiona ndugu yangu katika imani unahisi umefanya, huna hofu wala huogopei kwa muda uliobakia katika umri wako, Mungu atakuhukumia vipi? Wallahi lasta bimu'min, wewe sio mu'mini, kwa sababu innal abda almu'mina baina makhafatain, hakika mja aliyekuwa ni mu'mini, ndugu zanguni katika imani, daima anakuwa yuko kwenye hofu mbili. Ndugu zanguni katika imani, mada yetu ni juu ya uharamu wa zina. Watukufu wa Islam, zimethibiti hadithi mbalimbali zinazoonyesha kwamba inna zunata muallaquna bifurujihim, hakika wazinifu watakapoingizwa motoni na wale wanawake wakawa wanatoka usaha unaonuka kama mfereji ambao utafanya mto ndani ya moto wa Jahannam. Muallaquna bifurujihim, watatungikwa kwa tupu zao. Kutakuwa kuna zile zinazoitwa hoko, kama zile za kwenye bucha au zile wavuvi wanazoita ndoana. Mwanamke mzinifu na mwanamke mzinifu watatungikwa motoni wakiwa hawako juu wala chini kupitia tupu zao, na huku wanapigwa kweli kweli kabisa. Na wakati watakapotaka nusra kutokana na kipigo hicho, basi mazabani ya watawasimanga kwa kuambia, aina kana hadha saut, sauti hizi zilikuwepo wapi? Sauti hii ilikuweko wapi? Wa anta tamrahu, ulikuwa unaringa kule duniani, watamdahu, na unajisifu, walam turaqibi laha wa rasula, hukumchunga Mungu na maneno aliyoyasema mtume wake. Ndugu zanguni katika imani, iwapo sisi tutakuwa sio watu wenye kunasihika kupitia nasaha hizi zinazotolewa hapa na zile ambazo tunazipata sehemu nyingine, ardhi hii ambayo kwa sasa tunatarajia ikatoe ushahidi mwema kwa Mola wetu, basi itakwenda kutoa ushahidi mbaya kwa Mola wetu kwamba sisi tumesikia na tukahalifu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akawaambia maswahaba zake, tahafadhu anil ardhi, maswahaba zangu jihifadhini kutokana na ardhi, fa innaha ummukum, kwani hiyo ardhi ni kama mama yenu, kwa sababu itafika siku iambiwe, hebu na wewe ardhi sema. Itasema kwa kila mtu lile ambalo alikuwa kalifanya juu yake katika baya na zuri, pale ambapo kwa lile baya hakutubia. Ndugu zanguni katika imani, tunao ushahidi wa kutosheleza kabisa ambao unatushuhudia sisi, navyo ni viungo vyetu. Wewe jifiche sehemu mbali, nenda nchi ya mbali kafanye zina, au funga milango mingi fanya zina, wallahi unaonekana, unaonekana na malaika wa kuliani, yeye atakwenda kumwambia Mungu, mimi nimeona. Wa kushotoni atasema mimi nimeandika. Mungu atasema mimi nimeshuhudia nikawastiri. Siku ambayo mzinifu atajaribu kujipapatua mbele ya Mola wake, amwambie Mungu, ya Rabbi, mimi sijafanya, sijazini mimi hata siku moja. Hapo Mungu atamwangalia yule mzinifu kwa jicho la hasira, nyama zote zitatoka ndani ya mwili. Na hapo sasa kila kiungo kitasema, jicho litasema mimi nimeangalia, mkono mimi nimekamata, mguu mimi nimepanda juu ya mwanamke.
Na kila kiungo kitasema. Akiishiwa hoja huyu, Mungu atasema sasa mkamateni. Atawaambia malaika wake sasa mkamateni na mumfunge. Mkamateni, kaishiwa na hoja, mfungeni, na kwenye adhabu yangu inayoumiza sasa mpelekeni aionje. Laqad ishtadda ghadhabi ala man qalla hayauhu, kwani leo hii hasira zangu zimekuwa ni kubwa mno kwa yule ambaye haya yake, aibu yake imekuwa ni ndogo. Ndugu zanguni katika imani, kwa vile muda umekwenda, tunamalizia kwa kusema Allahu subhanahu wa ta'ala alipowasifu watu wenye kufaulu, aliwasifu wale walio waumini, na miongoni mwa sifa alizozitaja, wanaposwali wananyenyekea, wanazithamini swala zao, wanakuwa ni wanyenyekevu. Tunafahamiana vizuri ndugu zanguni. Lakini akaenda kutaja mpaka akafika sasa kwenye masala ya kuhifadhi uchi, na akasema na wale ambao kwa zile tupu zao wanazihifadhi isipokuwa kwa wake zao au wale waliowamiliki kiutumwa, kuonyesha kwamba mtu akikutana na Mola wake na alikuwa ni mzinifu, atakwenda kukutana na adhabu kali, nayo ni moto wa Jahannam. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunamalizia kwa kutaja faida mbili tatu kulingana na muda juu ya yule mtu ambaye atajiepusha na tendo hili la zina. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahutubia vijana, kwa sababu vijana ndio walengwa wakuu wa sheitani, ndio walengwa wakuu wa sheitani kuwaelekeza kwenye zina, lakini na hata sisi watu wazima wengine ni wazinifu, kama si ubakaji moja kwa moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya shababa Quraish, enyi vijana wa Kikuraishi. Hebu tufanye mbadala, tuwe kama ni sisi. Nikiwaiteni vijana wa Kikuraishi mtasema labbaik. Ya shababa Quraish, ya shababa Quraish, ihfadhu furujakum la taznu, zihifadhini tupu zenu msizini. Ala inna man hafidha farjahu falahu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayehifadhi ujana wake akajikinga na zinaa, mkewe kwa mke kwa mumewe na mume kwa mke wake, wallahi falahu aljanna, zawadi yake anakwenda kuzawadiwa nini? Pepo. Lakini kwa hadithi nyingine akasema, ya shababa Quraish, itikieni, ihfadhu furujakum la taznu, vijana nyie. Na kwa hapa tujihesabu sote ni vijana, kwa sababu uwezo wa kuzini tunao, Mungu atuhifadhi. Musizini, zihifadhini tupu zenu. Fa inna man hafidha shababahu falahul janna, kwa sababu mtu atakayehifadhi ujana wake zawadi yake ni nini jamani? Pepo. Na ndiyo ukaona kule kwenye aflaha almu'minun tumepunguza tena kukusoma Kiarabu kwamba wale walioambiwa watafaulu miongoni mwa sifa zao moja ni kutokuzini. Ya Rabbi, tuondoshee mapenzi ya zina, tupe mapenzi ya kuoa, tupe mapenzi ya kuongeza wake wengine, na wengine wape mapenzi wale ambao hawana waume ya kuolewa wala sio ya kufanya zina. Lakini si hivyo tu, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man yadhman li, mtu atakayenidhaminia mimi, ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna, atakayenidhaminia mimi mambo mawili, ulimi wake, na hilo ni tatizo, shari ya ulimi akaidhibiti, lakini na akahifadhi uchi wake, zawadi yake ni nini jamani? Pepo. Lakini hata kama ataliweza hili moja, La kutokuzini, akateleza teleza huku bila kukusudia, basi pia kuna pepo inamsubiri. Ya Rabbi, tujalie sisi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba idhmanu li sittan min anfusikum adhman lakumul janna, nidhaminieni mimi mambo sita wenyewe kwa hiari zenu, mimi nitamdhaminini kwenda peponi. Kulingana na muda hatuwezi tukayataja moja moja, lakini yalipotajwa haya ikawa na kuhifadhi uchi wake umo, wahafadhu furujakum, zihifadhini tupu zenu. Wallahi, kama hujapatapo kuzini hata siku moja, mshukuru Mola wako, furahi kwa kumshukuru Mola wako, mwambie ya Rabbi, nithibitishe hivi hivi, nikuogope nisije nikazini kwa muda wangu uliobakia. Jitahidi na yale mengine, utakufa utaondoka duniani ukiwa na imani yako. Lakini si hivyo tu, hata Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowataja wanawake kwa kusema idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, wasamati shahraha, na akaufunga mwezi wa Ramadhani vizuri kama vile ambavyo swala yake kaiswali vizuri kwamba kaisomea mpaka akawa anaswali kwa usahihi, lakini wa ataati ba'laha, na akamtii mumewe. Lakini kitu cha nne, wahassanat farjaha, akauhifadhi nini? Uchi wake, kuonesha jambo hili mtu atakapolimudu pamoja na ushawishi wote uliokuwepo sasa, akajimudu kujizuia na uzinifu hamu yake na shauku yake ikawa ni kuoa ima kuolewa, basi linalotarajiwa kwa mtu huyu Mungu atampa rehema zake. Tukimalizia mwisho wa mwisho tunasema hivi, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema thalathatun la tara a'yunuhumun nara, watu watatu macho yao hata ule moto hawatouona. Watu watatu hata ule hawatouona hata ule moto kwa macho yao, kwamba wako katika salama kabisa. Wakati ambapo imethibiti hadithi ma minkum min ahadin, hapana yoyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa kuna siku atasemeshwa na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, kati ya Mungu na yeye hapana mkalimani. Fayanzuru aymana minhu, ataangalia mtu kuliani kwake, la yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa leo yatanguliza. Fayanzuru ash'ama minhu, ataangalia kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chengine chochote isipokuwa alichokitanguliza. Fayanzuru min tilqai wajhihi, ataangalia upande wa mbele yake, fala yara illa nara, hataona isipokuwa moto. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Hapa tunakusudia kwamba watu wengi moto watauona, sio wote, lakini kuna watatu macho yao hawatauona moto. Lakini mmoja alipomtaja jicho moja alipolitaja lile ambalo halitauona moto, akasema wa ainun kaffat maharim Allah, na jicho lililojizuilia kuyaangalia yale ambayo aliyoharamisha Mungu. Wewe unazini, unamwangalia mwanamke, unamgusa, unamvua nguo zake, arshi inatetemeka kwamba jambo linalotaka kufanyika hivi sasa ni baya mno. Tutubieni ndugu zanguni katika imani, tunafahamiana vizuri, tutubieni. Tukitubia tunayo nafasi ya kusamehewa. Toba inakubalika pale ambapo roho yako haijafika kwenye kifua hapa, ukawa sasa unanguruma tu, ima unakuruza, unasamehewa. Usikate tamaa kwa makosa yote uliyoyafanya, kwa sababu kuna watu ni wazinifu kweli kweli katika sisi Waislamu.
Wako wengine walikuwa kila anapomzini mwanamke, kulikuwa kuna uzi mrefu wa junia la sembe zamani, sembe lile chungu, mnalikumbuka? Lilikuwa lina uzi mrefu. Basi kulikuwa kuna watu wanazini, akisha kuzini anafunga fundo, utafikiri utasbihi wa Abu Huraira. Maana Abu Huraira alikuwa na uzi mrefu kaufunga mafundo 1000 halali mpaka amdhikiri Mwenyezi Mungu mara 100. Leo kazi hii inafanywa na mtu mzinifu, tumefahamiana, mpaka anashindwa kuyahesabu mafundo. Wako watu wamezini dunia hii, akisha kuzini mwanamke anamchukua kwa gari, anapita kwenye maskani moja mashuhuri, anafanya hivi, sijui ndo maana yake nini, anawaambia kesha huyo. Tumefahamiana? Na kesho anapita mwingine anawatolea salamu ya dole, na huyo kafanya nini? Ndiyo mtindo wenyewe. Wallahi uliyekwisha ni wewe. Ni lazima tutubie, na usije ukauliza tutubieje. Mwambie Mungu, ya Rabbi, mimi mja wako nisiye adabu, nisiye heshima, nimezini, na nikiwa ninajua tendo hili ni baya, na nimemzini mara nyingine mke wa mtu, au nimemzini mwanamke mwari, ilikuwa nina haki kwa vile nimeoa niuliwe, ilikuwa nina haki kwa vile sijaoa nipigwe mikwaju 100 ya kweli kweli. Ya Rabbi, nimezini. Na kama umemzini mke wa mtu pia utakutanishwa naye. Mungu amwambie uliyemzinia mke wake huyu kwa kuzinia mke wako. Tumefahamiana jamani? Lakini katubia, tumemsamehe, chukua wema huu. Lakini kama hukutubia utahudhurishwa na ambiwe wema wake ni huu, chukua utakao. Mtume akawauliza masahaba zake, mnahisi atabakisha nini? Ndugu zanguni katika imani, tutubieni, tutubieni. Sisi kama ni wanadamu, basi hapana budi kwa viungo tulivyokuwa navyo tuna sehemu ya zina, lakini siyo ile ya kwenda kuingizwa motoni, lakini jicho lina nafasi yake ya kuzini. Tumefahamiana? Mkono, kila kiungo. Uchi ndo unahakikisha. Tunalozungumza hapa kwa leo ni lile la kuzini, hasa kwa maana ya kuzini. Mlalamikie Mola wako kwa wakati wa usiku, ukiwa hapa ukiwa huko, ya Rabbi, mimi mja wako fedhuli, nisiye heshima, nimefanya tendo kadha kadha, nimewazini wake wa watu wengi tu, mimi nilikuwa ni bosi, siajiri mpaka nimzini mtu, kwa sababu mabosi hawa wako hasa mahotelini, hawamwajiri mwanamke mpaka alale naye siku tatu. Wale wasiozoea tendo hilo wameona kwa kazi hiyo niache, wale wengine haizuru, wameziniwa, halafu ndo anapewa kazi. Ndugu zangu katika imani, at-taubatu marudha, toba inapokelewa, tubia kabisa, sio ile kuchoka, huwezi kuzini sasa, pesa zimeisha, ujana huna tena, tena ile kutulia ndo ndiyo toba. Midhambi yako iko vile vile, lazima ujielezee kwa Mola wako, halafu istighfari ndiyo itafanya kazi. Hutosamehewa madhambi makubwa makubwa kwa istighfari, wala kwa kumswalia Mtume, wala kwa kutoa sadaka. Ni lazima umthibitishie Mola wako uovu kwa kujielezea. Baada ya hapo, lete adhkari, fanya mali njema, utayafuta yale mabaya, na siku ya Kiyama Mungu atayabadilisha yote yawe ni mema. Ndugu zangu katika imani, kwa ukubwa wa mada hii tutaweka hapa kama ni sehemu ya kwanza, lakini ala kulli hali nawaulizeni jamani, nimefikilisha? Ala ballaghtu, jamani, nimefikilisha? Nimefikilisha ujumbe? Ikiwa mmekiri hivyo, basi Allahumma shahad. Lakini hiyo ni hatari. Hilo ninalolisema ni nini? Ni hatari. Ushasikia alafu ukenda ukazini au kasababisha zina, hili neno ni baya. Allahumma shahad, Allahumma shahad. Lakini mwisho wa maneno, Mtume alikuwa anapotoa hutuba humalizia kwa kusema liuballigha shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo hapa amfikishie mwenzake asiyekuwepo. Tupo baadhi yetu tumeoa wanawake baada ya kuwazini na wakapata ujauzito, tukazitoa mimba, tukafanya na kosa jingine. Kamtambulishe mkeo, kamtambulishe mumeo, hilo mlilofanya lilikuwa ni kosa.
Wa kuondoka duniani ni wewe, umeiondosha mimba isiyokuwa na kosa, kisa na sababu unaficha aibu. Utakwenda kusema nini mbele ya Mungu yauma tubla sarairu, siku ambayo siri zote zitakuwa nje kabisa. Kwa hiyo liuballigha shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo hapa ndugu zanguni awe ni mjumbe mwema, amfikilishie asiyekuwepo. Wewe mwenyewe ukakae na watoto wako uwaase uchafu wa zina, sio uwaase watoto wako nisije nikaletewa tumbo, nisije nikaletewa mtoto. We utakuwa mjinga. Bali unalotakikana wewe uwaase watoto wako na uwaambie, sikilizeni nyinyi watoto wangu, kaa na watoto wa kike, waambie sikilizeni watoto wangu, nyinyi kama mtajihifadhi kutokana na zina mpaka mkaolewa, mtasababisha mimi baba na mwingine mama kwenda peponi. Wajenge imani watoto wako, waiogope zina, kwa sababu hiyo mimba inawezekana hatakuletea, lakini ni mama kuliko mamake. Siyo lugha ishafahamika. Lakini tuwalee watoto wetu kwa kuwakataza hasa tendo hili ni baya, na mwambie hasa yule mtoto mwanamme au mwanamke, mwanangu we, kama utaondoka duniani hujazini, basi zawadi yako ni pepo. Hutaki pepo baba? Naitaka. Namwambie hasa, na ukitaka mke pamoja na kuwa ni maskini, naambie usije ukazini. Na yule wa kike unamsisitiza, tulieni watoto wangu, Mungu atawaleteni waume waje wamstirini, musije mkazini. Nyinyi wenyewe msipozini hadi kuondoka duniani, mnakwenda kuingizwa peponi, lakini pia mtasababisha mimi kama ni baba na huyo hapo kama ni mama yenu kwenda peponi. Tuwaambie hivyo. Tumefahamiana ndugu zanguni. Kwa hiyo ujumbe huu tuufikilishe kwa wengine. Tumefahamiana, eh? Tutakuwa na sisi tumesaidia kheri, na huenda ikawa rubba muballighin, huenda ikawa yule mwenye kufikilishiwa tu kapewa taarifa tu, limezungumzwa hivi ili na limekemewa hivi kwa mada namba 1 juu ya zina, au akawa na hifadhi zaidi na kumwogopa Mungu juu ya lile lililosemwa min samii, kuliko yule aliyesikia. Na Mtume ametuombea dua, ndio tunamalizia kwa kusema Mtume amesema, nadhara Allahu mraa, amneemeshe amtie peponi Mwenyezi Mungu mtu samia minna shay'an, atakayesikia kutoka kwetu kitu fulani. Samia minna maqalati, atakayesikia kutoka kwetu, yani akasikia maneno yangu, fawaaha, akayahifadhi, halafu akayafikilisha kwa mwenzake, basi Mungu amtie peponi. Na ile kumsalimisha mtu mmoja tu asije akazini au amezini ukamfahamisha njia za kutubia, wallahi ni bora kuliko kupewa ngamia mwekundu. Kwa siku hizo ni ashrafu ya mali kwa Warabu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Jazakallah khair. Shukran. Sio mchezo. Watukufu ndugu zangu wa Kiislamu, nadhani tumepata maneno mazito kabisa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Saidi Nyange. Haongei kwa ukali, lakini anaingia kama dawa ya kuchua. Hey. Inshallah narudi tena pale pale kwamba sisi kazi yetu ni kuyabeba na kuyafanyia kazi. Kila mtu, shekhe kasema, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua nafsi yake.
Yangu Sheikh amesema kwamba hii ni sehemu ya kwanza katika darasa hii kuhusu zinaa.
Naam. Ndio
Ni darasa ndefu, na haya ndiyo maisha.
kabisa.
Kwa hiyo kesho atatuletea tena mambo mengine ya kukamilisha pati nyingine.
Naibu kiongozi wetu mkuu Amiri Almas ananikumbusha, anasema Sheikh anasema hii ni pati ya kwanza. Kwa hiyo kesho atafutiwe nafasi aweke pati nyingine. Haya ndiyo maisha tuliyokuwa nayo katika manyumba yetu. Ukijikuta umenusurika nyumbani kwako huna mtoto wa zina, sema alhamdulillah. Lakini manyumba mengi unakuta watoto wa zina. Baba unajizuia, mama unajizuia, lakini kijana wako binti yako tayari keshakuletea. Kama akumbeba anaichomoa na tupa porini huko. Wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo yapo kama alivyosema Sheikh. Mtu asema ngoja nimtoe kukwepa aibu. Kwa kumaliza tu, namkumbuka binti mmoja alikuwa akapata mchumba anakwenda kumuoa, lakini alikuwa na mtoto. Yule mchumba akamwambia, nitakuoaje wakati una mtoto? Binti mdogo, nitakuoaje wakati una mtoto? Sasa nitamfanyaje? Baba yake ndizini naye miaka wala sijui alipo. Akasema mtose kwenye ziwa tu, kule kwenye maziwa, tose ziwani. Mwanamke akambeba miezi 9, kamzaa, kamlea mpaka akawa kijana wa kunyanyukia kama miaka 5 6. Wakati wanaondoka kwenda kuona, alimchukua yule kijana akamtosa kwenye ziwa, akafa. Yule alivyoolewa, tafuta mtoto, tafuta na wewe. Mungu alifunga kabisa kabisa kizazi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna makosa mengine kama hayo, lakini kama alivyotuambia Sheikh Saidi Nyange, fanya toba ya kweli, mlilie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilikosea hili na hili na hili. Mwenyezi Mungu anafungua. Kwa hiyo ndugu zangu, kitendo cha zina kama alivyotuambia Amiri Almasi ni maisha ambayo watu wanayo. Hapa tumevumilia tu, kwa bahati Mwenyezi Mungu anatufichia siri. Hivi ingekuwa ukitoka kule umeanikwa kabisa kwamba jamaa ndio yuko hivi, watu wangeishi kweli? Au uende ukute mkeo kuna tangazo kabisa na alama kwamba jamani kishapita mtu hapa, baba we. Au ukienda kuna kalama kwamba ulishatoka sehemu fulani. Lakini Mungu anatufichia siri kwa kutupenda. Kwa inshallah tujistiri na haya na tukome na haya. Sheikh amesema tukifika makwetu au tukitulia au mtu ulipo unatia nia pale pale kwamba mimi kuanzia leo zinaa basi. Sheikh Saidi atanisaidia. Kuna kitabu kimoja nilikisoma sikuelewa wakati wa mwanzo mwanzo tunajifunza jifunza kidogo kidogo miaka ya zamani, nikakuta kitabu kimoja kilizungumzia ikasema, mwenye kumzini mwanamke asiye halali yake wakati anaenda kuoga janaba, kila tone moja la maji linalodondoka chini anajengewa chumba kimoja katika moto wa Jahannam. Nikawa nimezungumza na vijana nilikuwa nao sehemu moja inaitwa Arusha. Kumbe kuna mtu ambaye alikuwa na kawaida hiyo, akaniambia, ustadhi, kuanzia leo mimi, akashika msaafu, kama nitakuja kufanya zinaa tofauti na mke wangu, ardhi ipasuke inimeze. Yule kijana aliacha zinaa pale pale. Lakini leo nafsi zetu zimefikia mahali unaongea kashe katoa aya za kutoka Madina, za kutoka Maka, hadithi za Mtume, lakini mtu anakutizama hivi, mwisho anasema ah, sikishazungumza kamaliza bwana. Kwa ndugu zangu, inshallah tuonyeke na haya na tuyafanyie kazi. Nadhani muda huu utakuwa ni muda wa kusali salati isha. Baada ya kusali salati isha tutapata kwa ufupi fadhila za ibada ya tahajjud, alafu watu watapumzika na taratibu za chakula. Tutaadhini kwa taratibu, ila ningeomba imamu kutoka nchini Kenya, Amiri Isa au Amiri Hassan kutoka Kenya, tutafutie imamu wa kutongoza salati isha kutoka nchini Kenya, iwe ni Mombasa au ni upande wa Nairobi. Inshallah tunamuomba asogee mbele hapa atuongoze katika salati isha. Hatutaadhini kwa sauti, tunahitaji imamu kutoka Kenya, imamu kutoka Kenya, sio muadhini, imamu.
Naam.